So Bwana Lenana, uko tayari kumpatia figo moja?
Mimi siko tayari.
Na rafiki yangu hapa, ndugu yangu, uko tayari kumpa Hilda figo moja?
Eh?
Lazima tupate.
Babe. Usaidie.
Haya.
Pole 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 pole. Babe, uko sawa? Doki, kila kitu imeenda poa?
Yes. Kila kitu imeenda poa. Operation ya kidney inakuwaga very difficult. Umeweza kudonate figo yako, tumetoa salama, tumemwekea Hilda, yeye pia amepokea figo yako salama. Operation imeenda sawa kabisa, yako pia imeenda sawa kabisa.
Asante sana Doki.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Karibu sana.
Bibi yangu uko sawa?
Nyote mtakuwa sawa kabisa.
Babe, kila kitu iko sawa. Ndio maana niliamua kukuleta hapa Tender Care Hospital.
Babe, are you okay?
God have mercy upon us.
Thank you, Jesus. Thank you, thank you. Babe, unaona tukitoka hapa, babe, nitakubuyia, nitakuchinjia mbuzi mbili. Babe, swear to God. Babe,
God have mercy upon us.
I love you. Kai, babe, kajua vile nakupenda haki babe. Kai, babe. Kai. Doctor, who is the donor?
Yes. The donor is Bwana Lenana hapa, ameweza kutoa figo yake tukamwekea Hilda. Both operations zimeenda sawa kabisa.
Lakini baby, mbona uliamua kunifanyia hivi? Nilijitolea nitoe kidney yangu kwa nakupenda sana. Kumbe kuna mwanaume mwingine. Mungu wangu, mbona umenipunish hivi? Nimekosea nini?
Lakini Hilda, niko na swali moja. Kama kweli huu ni mpenzi wako wa dhati, mbona ukamgandamiza Lenana hapa? Kutoa figo ili akupatie wewe. Mbona unamfanyia namna hiyo kama kweli uko na mpenzi mwingine?
Daktari, huyu ndio nilipanga kufanya naye harusi. Na uta expect aje atoe figo, tutaishi aje?
Sasa unaona harusi ni for better or for worse. Huyu ameona atoe figo yake moja, ujiendeleshe na maisha yako. Nikidhani kuonesha yuko na mapenzi dhati kwako, lakini kumbe kuna mpenzi mwingine kwingine.
Daktari, huyu ndio nitaishi na yeye juu akitoa figo tutaishi aje?
Kuna jambo moja ningependa kuarifu, maanake tuko hapa sote. So nilipokuwa kwa chumba cha upasuaji, nilikuwa nadhania Lenana ndio mpenzi wako wa dhati na ndo ameamua kukupa figo yake moja, lakini kuna message iliingia kwa simu yako. Nilipoona hizo messages nikagundua, aha, kumbe kuna mpenzi mwingine, na kwa sababu ya hivyo sikufanya operation na sijatoa figo kwako, na pia sijampa, na Hilda sijakuwekea figo mpya.